Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi hasiba. Wa nashhadu annahu qad adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi zawi sharafil azim. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas usikum wa nafsi bitaqwallah wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa. Watukufu wa Islam, nakusieni kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapatapo waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana jambo la khairi kama kuhusiana wasiyatul awwalina wal akhirin, wasiya wa taqwa Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Sadaqallahu alazim. Enyi ambao mlioamini, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa wale waliopita, ili mupate kuwa wacha Mungu. Ayyaman ma'dudat, funga hiyo itakuwa ni masiku machache. Katika hii neno ayyaman ma'dudat naqifu waqfatan qasira hatta naqtatifa wa naltaqita ba'dha muqtatafatin wa multaqatatin allati tujadu fi hadhihi alaya. Tusimame kidogo katika aya hii ayyaman ma'dudat, na mazungumzo yetu katika hutuba ya leo iwe ni katika aya hii ayyaman ma'dudat, ni masiku machache. Ramadhani juzi tu iliingia, lakini leo inaondoka. Ayyaman ma'dudat ni masiku machache sana. Lakini ninachotaka kukizungumza katika ayyaman ma'dudat sio ile ambayo tumezoea sisi, kwamba mara nyingi tukiambiwa ayyaman ma'dudat katika aya hii akili zetu zote zinaenda katika masiku ya funga, kwamba siku hizi za funga za Ramadhan ni ayyaman ma'dudat, ni masiku machache sana. Lakini tafsirun daqiqun ala anna ayyama al-ma'dudat tashmalu jamia hayati al-insan allati ya'ishuha fi hadhihi al-hayati ad-dunyawiyya. Lakini tafsiri iliyoenda ndani zaidi ya hapo ambao watu wamefikiria kwamba ayyaman ma'dudat inaenda ndani zaidi kwamba mpaka yale masiku ambayo anaishi mwanadamu katika ulimwengu pia ni ayyaman ma'dudat. Sasa sisi tukitafsiriwa aya hii ayyaman ma'dudat, ayyaman ma'dudat, kwamba akili zetu zinakwenda katika siku za funga tu peke yake, lakini pia tunakumbushwa hapo hapo kwamba funga kweli ni ayyaman ma'dudat, ni masiku machache, lakini mpaka umri wako wewe unaoishi pia ni ayyaman ma'dudat. Usije ukasahau kwamba pia umri wako ni masiku machache vile vile. Tukielewa hilo, tutafanya bidii katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza aliyoyaamrisha na kuachana na yale ambayo ametukataza, ili kukutana na Allah kuwe kuzuri kwetu sisi, kwa sababu tunajua kwamba maisha duniani ni maisha mafupi sana. Kwa hiyo tufanye kile ambacho kitatusaidia katika maisha ya milele siku ya Kiyama. Ayyaman ma'dudat. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba viumbe katika ulimwengu, lamma arada Allahu an yabutha alkhalaiqa fi kawkabil ardhi, wakati Allah alipotaka kueneza viumbe katika ulimwengu, faqalat almalaika, malaika akasema, ya Rabbi, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Maana Allah baada ya kuumba vile viumbe akaviorodhesha kwa malaika, akawaambia hivi ndio viumbe ambavyo nitaka niviweke katika ulimwengu, katika mgongo wa ardhi. Malaika wale wakashangaa sana, wakasema viumbe wote hawa ya Rabbi unaotaka kuwaleta ulimwengu katika ulimwengu huu ni wengi sana, na ardhi ambayo umeiumba ni ndogo. Idhan al-ardhu lan tas'ahum, ardhi haitowatosha wanadamu hawa, kwa sababu viumbe ni wengi katika majini, wanadamu, wanyama, ardhi haitowatosha, ardhi ni ndogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema si tatizo hilo, kwa sababu nyinyi mnafikiria kwamba wanadamu wote hawa nitawaleta ulimwenguni kwa mkupuo mmoja, kwa sababu orodha iliyoorodheshwa kwa malaika ni viumbe wote ambao watakaoishi katika ulimwengu, wanadamu wote, kuanzia mwanadamu wa kwanza mpaka mwanadamu wa mwisho. Sasa malaika walizani kwamba labda wanadamu wote hawa wataletwa ulimwenguni kwa mkupuo mmoja, na kweli wengeletwa kwa mkupuo mmoja wasingetosha, ardhi isingetosha, kwa sababu viumbe ni wengi. Wewe angalia tokea kuumbwa kwa Adam mpaka kiumbe wa mwisho, unafikiri ungepata sehemu ya kukaa hapa leo? Pasingekalika. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema hilo sio tatizo, inni khaliqu almaut, mimi nitawaumbia kitu kinachoitwa mauti, na msije mkazani kwamba mimi nitawaleta wote kwa mkupuo mmoja. Hapana, nitawaleta kidogo tu, halafu baadaye wengine nitaweka reserve kwanza, nitawaondoa hawa waliokuwepo kwa kuwaleta wengine, au nitawaleta wengine kwa kuondoa hawa watakaokuwepo. Kwa hiyo watakuwa wanaondoka wanakuja, wanaondoka wanakuja, ili ardhi ipate itosheleze. Inni khaliqu almaut, Allah akasema mimi nitaumba mauti. Malaika waliposikia vile, waliposikia mauti wakasema idhan lan yahna alaishu minhum, ikiwa hivyo maisha itakuwa sio matamu kwa wanadamu. Ikiwa mwanadamu atapata starehe gani katika ulimwengu mpaka aone asakapata starehe katika ulimwengu huu, vipi ataenjoy na maisha yake ikiwa anafahamu mbele kama kuna kitu kinachoitwa mauti? Hataweza kustarehe, kwa sababu anajua atajenga, ataamirisha katika dunia yake, lakini baada ya muda mchache anaondoka katika ulimwengu. Ayyaman ma'dudat, ni masiku machache tu atakayoishi mwanadamu katika ulimwengu. Sasa haya mauti haya yataondoa ladha katika maisha ya wanadamu. Allah akasema nitaumba kitu ambacho kinachoitwa amal, matumaini. Haya matumaini yatawasahaulisha kitu kinachoitwa mauti. Watajipa tamaa kwamba labda nitaishi, nitaishi tena na tena. Matumaini ndiyo yatakayowasahaulisha kitu kinachoitwa almaut, mauti. Kwa hiyo sisi tunasahau mauti kwa sababu tuna matumaini, tuna tamaa. Lakini aya hii ya leo ayyaman ma'dudat inatukumbusha kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha mafupi sana. Omar ibn Abdul Aziz alienda siku moja kutembea katika makaburi. Ni mtawala ambaye ametawala katika Daulatul Umawiya kwa muda wa miaka miwili, lakini akayafanya makubwa katika maisha yake, kusipatikane maskini. Ameenda kutembea katika makaburi, akazungumza nayo makaburi yale, akatoa maneno ya mashairi akasema: ataitu alqubura fanadaituha aina almu'azzamu walmuhtaqar wa aina almudillu bisultanihi wa aina almuzakka idha maftakhar tasawaw jami'an fama mukhbirun wa matu jami'an wa mata alkhabar taruhu wa taghdu banatu thara fatamhu mahasina tilka suwar faya saili an unasin madhaw amalaka fima madha mu'tabar. Maneno yake haya yanakusudia kusema kwamba maisha ambayo anaishi mwanadamu katika dunia yake ni maisha mafupi sana, na huko anakokwenda katika kaburi itakuwa ni hali mbaya kwake, itakuwa ni maisha magumu ikiwa mwanadamu yule amefanya uzembe, Hakutaka kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia yake, na itakuwa ni maisha ya furaha ikiwa amemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba masiku tunayoishi duniani ni ayaman ma'dudat, ni masiku machache. Kwa hiyo tutafute zadi, kitu cha ziada, chakula cha ziada, ili twende tukapate maisha bora, hayo maisha ya milele siku ya Kiyama. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, fasalamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thaniya, uhayyikum bitahaya tayyiba qailan lakum salamun alaykum. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakusieni kama nami ninavyopaswa kuhusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutoa maelezo mafupi kuhusu ayaman ma'dudat na kujua kwamba masiku ya funga ni masiku machache, lakini uchache huu hauingii katika masiku ya funga peke yake, bali anaingia mpaka katika umri wetu ambao tunaishi katika ulimwengu, bali basi ni umri ambao ni mchache sana. Katika hutuba hii nigusie kidogo katika zakatul fitri ambayo tutakabiliana nayo baada ya masiku machache au muda mchache sana. Zakatul fitri kipindi hichi ni mada ambayo inazungumzwa sana katika mitandao, katika hutuba za Ijumaa, na katika siku ya leo takriban misikiti mingi mada ndio hiyo ambayo ni zakatul fitri. Namna gani watu wanatakiwa watoe, wakati gani na kiwango kipi na nini na nini. Sasa haina haja kueleza maelezo marefu kuhusu mada hii. Ninachotaka kukizungumza katika mada hii ni at-targhibu wat-tarhib, ni kutoa targhibun na tarhibun. Nini atafaidika kwa yule ambaye atakayetoa zakatul fitri, na kitu gani ambacho na hasara gani atakayepata kwa yule mtu ambaye atakayezuia. Zaka ni wajibu kwa kila Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimu sala wa atu zaka. Na zaka hii haimbagui tajiri wala maskini, mkubwa wala mdogo. Unaambiwa ukipata uwezo wa ile siku yako tu ya Idi, basi msaidie mwenzako, kwa sababu matajiri wanatoa na hata walikuwa hawana uwezo pia wanatoa na wao, ikiwa vile vigezo vimetimia. Ndio maana kuna msemaji mmoja anasema, innal aghniyaa yajuduna bi amwalihim wa nahnu bi amwalil aghniyai najudu, hakika matajiri wanatafuta pepo kwa mali zao na sisi maskini tunatafuta pepo kwa mali hizo hizo za matajiri. Matajiri wanatafuta pepo kwa mali zao na sisi maskini tunatafuta pepo kwa kutokana na mali za matajiri. Allah akabainisha mtu mwenye kutoa na kuwasaidia wenzake anapata ujira mkubwa. Akazungumza katika Suratul Baqara akasema, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Yani ukitoa moja unapata 10. Akapiga mfano, wewe unatoa chembe moja ya ngano unaiatika, halafu baadaye chembe ile inatoa mmea mmoja, na ule mmea unatoa mashuke 7, na kila shuke moja kuna punje ngapi za ngano? Kuna punje 100. Sasa wewe umeweka moja tu, lakini umepata ngapi? Umepata zaidi ya 1000. Kwa hiyo kutoa kuna faida nyingi sana. Hiyo ni katika masala ya targhib. Sasa tuje katika tarhib. Sasa nini atakipata au hasara gani anayoipata yule ambaye anacho lakini akazuia asiwape wale wenye kustahiki? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Wasije wakaona wale ambao wanafanya ubakhili katika zile mali zao kwamba kule kufanya kwao ubakhili kwamba ni bora. Sio bora, bal huwa sharrun lahum, hiyo ni shari, ni tatizo hilo. Halafu Allah akasema sayutawaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawavisha kidani siku ya Kiyama katika moto wa Jahannam. Sayutawaquna, tawaquna, neno tawqun manake kidani, tawqun. Kwa hiyo Ya Kiyama maulama wanasema kwamba ile mali yake ile itatengenezwa mithili ya kidani, halafu kile kidani kitakuwa ni cha chuma ambacho kimetokana na moto wa Jahannam, halafu avishwe nacho yule mtu ambaye anazuia zaka ya mali yake. Ndio ile maana sayutawakuna bihi ma bakhilu bihi yaum alqiyama. Katika hadithi ambayo ni sahihi amesimulia Imam Bukhari na al-Imamu Tirmidhi, Ibn Majah katika sunani yake, anasema Bwana Mtume, man kathura maluhu wa lam yuzakki jaahu yauma alqiyamati fi surati shuja'in aqra walahu zabibatani muakkalun bi'adhabihi. Yule ambaye mali yake imekuwa nyingi halafu wasitoe, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataigeuza mali ile, litakuwa ni joka kubwa, shuja'in aqra. Lile joka litakuwa linamwendea yule mwenye kuzuia mali yake siku ya Kiyama, halafu litasema ana maluk ana kanzuk, mimi ndio ile mali yako ambayo unaifanyia ubakhili. Halafu atakuwa na muadhibu yule mwenye kuzuia mali ile. Allah subhanahu, kwa kumalizia sasa aya za Suratul Mudaththir, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin hatta atana al-yaqin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokufanya nyinyi mpaka mkaingia katika moto wa saqar? Qalu, watasema lam nakum minal musallin, ilikuwa hatuswali, wa lam naku nut'imul miskin, na ilikuwa hatuwalishi maskini, ilikuwa hatuwapi maskini haki zao. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tulikuwa tukikadhibisha siku ya Kiyama. Nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukiogelea katika batil. Hatta atana alyaqin, tumeendelea na katika hali hiyo mpaka kikatujia kifo. Alyaqinu bimaana almauti. Kwa hiyo tunaona namna gani, hali gani ambayo atakuwa nayo yule mtu ambaye anazuia mali yake siku ya Kiyama, namna atakavyokuwa mtu huyu ambaye anazuia mali yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza tuwasaidie maskini, na Bwana Mtume akasema ughnuhum an sual fi dhalika al-yawm, au fi ma maana, yani watoshelezeni maskini wasiwe wanaombaomba katika siku ya Idi. Kwa tujitahidi kwa kila mwenye uwezo atoe zakatul fitri kwa wale ambao wanastahili kupewa. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ba'id bainana wa baina corona kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ba'id bainana wa baina corona kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ba'id bainana wa baina corona kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyama wal qiyam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.